Sasa naomba wananchi wa Tanzania tuendelee kumuunga rais mkono, tusirudi nyuma. Wananchi muungeni mkono, na tunaomba wananchi, Mungu atuweke uzima. Jana umesikia waziri mkuu alivyosema kwamba mwaka 2025 utarudi kwenye rais. Majaliwa alisema jana na amehutubia sana, na mimi naomba wananchi wamuunge mkono, naomba muungeni rais mkono, mseme mambo mazuri anayotengeneza, kwa sababu ameamua kupeleka pesa kila wilaya, watu wawe na vile vyote ambavyo vilikuwa vina vituo vya afya, havina zahanati zijengwe. Lakini unaona barabara saa hizi zinavyotengenezwa. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza rais wetu na tuendelee kumuunga mkono kwa mambo yote anayotengeneza. Wananchi wa Tanzania, naomba Mungu aliye mbinguni aingie mioyoni mwenu, muendelee kumuunga rais mkono. Lakini naomba chama changu cha Mapinduzi, sisi tunajenga chama. Kujenga chama ina maana unajenga chama kuanzia kwenye shina, kwenye tawi, kwenye kata, kwenye wilaya mpaka mkoa. Na naomba wananchi, viongozi wa shina, viongozi wa matawi, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa mpaka taifa, tunapoendelea kujenga chama chetu ili chama iwe na nguvu, kwa sababu sisi ndio tuna dola, tuendelee kumsemea rais kila tunapofanya vikao vyetu, na tuendelee kumsemea kwa kazi anazofanya. Tukisema watu watasikia. Naomba hata viongozi wa shina waendelee kumsemea. Naomba viongozi wa matawi waendelee kumsemea rais kazi anazofanya. Naomba viongozi wa kata wanapofanya vikao vyao, ajenda kubwa ya ajenda ambayo sasa isiishe ni kumsemea rais kazi anazofanya. Tunajua tuna ajenda zetu ambazo ni inasemwa sana, hali ya kisiasa hizo, hayo ni mambo ya tunasema, hayo tulishazoea. Mambo ya uchumi wa nchi inavyokwenda, mambo ya ulinzi inavyokwenda. Lakini na hii ajenda ya kumsemea rais tuweke kama ajenda viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya shina, matawi mpaka ngazi ya taifa. Sio kwamba wewe kiongozi unakwenda kuhutubia haumsemii rais. Hapana. Lazima kwanza utangulize kwamba ujue rais wako ni nani. Kuna nchi zingine ukienda kuhutubia lazima umseme rais wako. Naomba sasa viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi ya shina mpaka, kwa sababu huyu ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wewe usipomsemea kwenye mkoa wako, usipomsemea kwenye wilaya yako, usipomsemea kwenye kata yako, usipomsemea kwenye tawi, hata kwenye shina, unataka nani aje kusemea? Tuseme kazi anazofanya na hotuba yake. Mimi ningeomba pia ile hotuba ya jana, ile hotuba wachapishe ifike kwa kila mtu. Ile hotuba naomba wasaidizi wa rais waichapishe ile hotuba, itolewe kwenye vitabu vidogo, ipite nchi nzima na watu wagawiwe, kwa sababu ile hotuba ilisheheni mambo mengi na mambo mazuri. Naomba wasaidizi wa rais wasichukue ile hotuba wakanayo kule, waichapishe na Chama cha Mapinduzi wagawe ile hotuba kuanzia kwenye ngazi ya mashina, kwenye ngazi ya matawi, kwenye ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, na wananchi wa kawaida wapate ile hotuba, kwa sababu sio ni hotuba ambayo imeweka Watanzania kwenye mwanga na mwelekeo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kazi anazofanya. Kwa hiyo mimi naomba wasaidizi wale na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa wachapishe ile hotuba, watugawe kwa wananchi, kwa sababu wengine huko hawana TV lakini wanajua kusoma, waende wakazisome. Kuna wengine walikuwa wanasikiliza radio, kuna wengine walikuwa wanaangalia TV. Mjini wanaangalia TV sana na waliona. Huko vijijini kuna wengine wakusikia. Tuchapishe vitabu vidogo vidogo, tupeleke ile hotuba. Tusiache hotuba ile ikae Ikulu, ile hotuba ikae na waichapishe, wailete, tupewe sisi ambao tumezoea kufanya ziara tuyapeleke. Kwa sababu hili hotuba ni nzuri sana. Na kujenga chama ni kumsemea rais. Na kujenga chama ni kutoa matatizo ya wananchi. Ameongea kila sekta, hakuna sekta ambayo rais aliacha jana. Kuhusu barabara aliongea, elimu aliongea, kuhusu afya aliongea, kila sehemu rais wa Jamhuri wa Muungano aliongea. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini nyingine ambayo naweza kusema jana, ambayo naweza kuisema jana na ambayo nasema kwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kweli pale aliponyenyekea Akasema mtangulizi wake rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni hayati, ambaye sasa ni marehemu Magufuli, amesema huyu alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi mimi ndio rais. Pale alikoacha mimi nitaendeleza. Lakini watu wasifikirie, kwa sababu watu wako tofauti. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan na yule alikuwa rais wa Magufuli, lakini amesema viatu vya Magufuli amevivaa, lakini bado haiwezi kumtosha vizuri. Jana mlisikia wenyewe amehutubia na tunayo, na hata nyinyi mlisikia jana. Hiyo kwanza tunamshukuru hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa hotuba aliyotoa jana, naomba wananchi wa Tanzania, naomba wananchi kwanza, kabla sijaenda kwenye chama changu, wananchi sasa nawaomba wamuunge mkono kwa hili hotuba aliyofanya jana. Ametuambia mambo ambayo wananchi wengi walikuwa hawajui.